Ndo unatoka hivyo? Mi lakini bado nina wasiwasi.
Wasiwasi gani tena mke wangu?
Sio mitihani aliyotupa Mungu?
Mke wangu, mitihani Mungu kashatupa. Kilichotakiwa hapa sisi binadamu kukubali tu. Kwamba Mungu kashatujalia mitihani, hatuna jinsi.
Sawa, lakini binadamu ndo sie. Haya, huyo mtu kwenda kumfanya mwenziwe kama hivyo, akienda akamtoa kizazi.
Mke wangu we, mie sasa nishakupata vilivyo. Hii sema wazungumzia mashaka ya humu ndani tukaamo. Kumbe wazungumzia mashaka ya kujitakia. Matatizo mengine sawa tunaombiwa, lakini mengine ni ya kujitakia mke wangu. Kwa maana siye kwetu kula mwezi twapiga uganga kwa sababu tuna majini shungu nzima. Haiwezekani majini wa kwetu aniache mie nduguliwe nje mpigwe kikofi pa nchukuliwe kideke yangu. Kidude kyangu hakitolewi ng'o. Na ninavyokwambia, pika humu ndani tuje tule. Mie natoka na ndu narudi na ndu. Narudi na ndu. Hakuna mtu hata mmoja atakaye kuja hapa akakichukua kideke yangu zaidi ya Mungu aliyeniumba.
Kidundo we, ulimi ulikupa sifa, ulijidai simba, kumbe moyoni wa kipanga.
Yala! Ii, kashakitoa. Mpa kidude kyangu nakwambia, nipe kidude kyangu. Unipite dakika moja tu hapa nipige kikofia hapo akichukua. Kumbe nyinyi mwatembea na mikoba hapa mkichukua vida vya watu. Nataka unirudishie kidude kyangu kabla sijakutia wizi hapa.
Lakini mimi sijakufanya kitu.
Nataka unirudishie kidude kyangu. Saidi njomba, Saidi njomba njoo na lako jiwe haraka.
Jamaa, kwani kuna nini?
Si huyu. Huyu kana kusudia kunihusudi huyu. Anipiga kikofi hivi akakichukua kidude kyangu. Kashakichukua sijui au vipi. Naona hakimo saizi.
Kidundo. Muache, hebu muache. Kwani kuna nini?
Mshenzi huyu anichukulia kidude changu, sijui kama hakitemu kwenye mkoba na kitizama hakipo. Halafu anambia mmoja tukimwacha aruka huyu.
Sikiliza nikwambie. Mimi natoka zangu bondeni kulima. Kushanifahamu? Mimi ninapishana naye tu. Jembe ndilo lilongota. Anambia ameshanchukulia kidudeche. Mimi hapa nilipo ninajaoga, angalia nilivyojidunga pini. Naogopa na mimi hivyo kuchukuliwa changu.
Nipiga kwenye hapa kibega vya huyu.
Nyie kazi yenu ni shirki tu. Kazi yenu nyie ni shirki, hakuna kitu chengine. Sikiliza Kidundo. Kama huna kitu tu ndiyo huna. Mimi nakujua tuncheza shirika. Wanaelewa vizuri? Kama huna ndiyo huna. Usitakintia huyu matatizoni ikawa balaa hapa ukamulisha bure. Halafu na wewe mipini hiyo ya nini?
Mie hizi mpini ni kinga yangu. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni moga, ndio maana nikajidunga hizi pini. Naogopa chukuliwa kidude changu na mie.
Nyie ndio mwingia mule mule, nyie kazi yenu ni shirki tu. Hiyo ni sawa sawa na hirinzi.
Ilikuja ikaingia corona hapa, tukaambiwa tuvae barakoa, ikawa watu wavimba uso, wavimba pua. Je, na ilikuwa shiriki?
Nakwambia vipi? Barakoa na mipini hiyo ni kitu tofauti. Hiyo amali hiyo haifai hiyo. Achani nayo hiyo mambo ya shiriki shirika hiyo. Hebu ondokani. Ondokani msifanye bala hapa.
Mjomba ni nanga. Ati shirki shirki shirki. Kunkwa wastazi saizi. Kuja kana mimi hospitali siku mbili wajanitoa wajanitilia aibu zangu hapa. Wanaambia nina kidegidigi. Weye kichwa weyamba tungu ni haramu, nitakufanyia jambo maisha utanikumbuka na weye. Kichwa mbajimbi we. Ya nini kunidhalilisha?
Wa brother. Brother, njoo nikuulize mara moja.
Aje yani?
Wewe njoo.
Ubishiwo. Wentu wenyewe kunilichukua tu kuniliweka kwenye kichwa. Watakoje nihusudi mwana mwenziwo? Unichukulie kidde kyangu kiholela holela. Mie hunipati baba. Mpuuzi we.
Sasa mbona huyu wanne nasimamisha hata kwa nini sasa?
Mke wangu. Mke wangu. Yaani mbora mtu akukate utembee hivyo. Eh? Wakukate mguu, mkono, kichwa, mashikio bakie kama mpira.
Kama kukufanyia hivi, kutaka kuchukulia kidekio kipumbavu kabisa.
Kuna nini sasa? Mbona unaongea peke yako tena?
Naongea peke yangu vipi? Kuna wapuuzi huko wankusudia kukichukua kideki yangu. Eh? Kankuja niguya kibega pa salama, mashetani pale pale wampanda. Badala ya kunichukulia kideki yangu mie, kinchukuliwa wake akwe naongezewa mie.
Yaani mume wangu nawe huishi vituko.
Wakorofi vituko, nenda ndani huko we.
Tembea kifua mbele, una la kukuma. Mimi siogopi mtu.